Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video. Video hiyo ni ya Diamond Platnumz baada tu ya kuwasili nchini Tanzania akitoka South. Diamond Platnumz ametua na mzigo wa kutosha akitokea South Africa. Ni mavazi ya wimbo wake mpya, wimbo ambao unaenda kwa jina la Mapozi, kwa ajili ya kufanyia promotion, lakini pia kuwapatia mashabiki zake kindakindaki ambao wamekuwa wakimsapoti katika kazi zake. Lakini Diamond Platnumz pia ameahidi kwamba atatoa nyimbo mpya kabla ya Ramadhani, na baada ya kutoa nyimbo hiyo amedai ya kwamba mkutane tena baada ya Ramadhani, ataachia nyimbo yake nyingine. Lakini Diamond Platnumz kwenye moja ya video hii hapa anaonyesha mavazi ambayo ametoka nayo South kwa ajili ya mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsapoti sana. Tumtazame Diamond Platnumz na nini amezungumza kwenye moja ya video hii hapa.
Kifupi nimerudi nchini na kama zile promotion imeanza, sijaanza promotion ya hii nyimbo bado. Yaani promo ndo kwanza linaanza. Yaani promo ndo kwanza inaanza. Alafu tunadondosha ngoma nyingine kabla mwezi wa Ramadhani inshallah. Alafu tunatulia, tutakutana baada ya Ramadhani sasa. Tukikutanishane balaa. Hani lashalasha, vurugu zianza. Bwana we. Kama uchaguzi. Bwana we, haya madule ge. Yanaitwaje haya? Maliboni. Eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana. These are all for my fans, like for the people that supporting me, like hizi zinaenda kwa wanangu tofauti tofauti. Au vipi bwana? Bana, hii kali kweli mshikaji wangu. Kichapa hapo na hiyo. Jeupe kali kweli mshikaji wangu. Eh bana we. Unapaka hizi. Yeah. Wanangu wengi wako TikTok kule, Instagram, Snapchat, beautiful babes. Hey bwana, ooh, let me see this yellow one. This one is sick. This one can go with this one. Ooh. Kuna wanangu pale TikTok, wanangu hapo Instagram, Snapchat. Na kichwa yake ipo.
Kila hivyo mtu amepoa.
Yeah, anapendeza sana. Na wanangu hapo TikTok wana support hapo hata ningeenda sie kuongea nao hata nini, wana support for love tu. Nataka na mwagiza hadi watu kibao. Shukuru. Bwana, niko hapo na tallest man in the game.
Bwana mapenzi.
Hebu. Haipo mtu mrefu huyo hivyo.
Ndo kwanza promotion zinaanza. Ndo tumeanza. Kiufupi ndo tunaanza. Audio.
Hii ni audio tu.
Hapa paka Ramadhani.
Akabla Ramadhani achia mashine nyingine kwanza. Na mashine nyingine nataka niweke sio. Mashine naiachia kwanza. Bwana wewe. Hizi nawapa mafansi wangu. Hizi zitaenda. Guys, don't get twisted. Hizi hazitakuwa zinauzwa. Hizi nawapa mashabiki zangu mbalimbali. Nimeona watu wote ambao kwa support. Nitakuwa napa kama zawadi. Yes, nakuletea paka inaletwa paka kwako. Bana wewe. Ama wote bana ili bob ili. Tunaenda to all my beautiful people for the huge support that you guys been giving me. So itakuwa nakuja kwako na kutumia na kuambia thank you for your huge support. I'm not selling this. Hii kwa nangu mashabiki fans. Hizi bado hazijafunguliwa bado. Lakini mzigo kwenye gari.
Lakini Diamond Platnumz baada ya kuiposti video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo, mashabiki mbalimbali wamekuja Kutia maoni yao. Lakini Diamond Platnumz pindi anaenda South aliambatana na mrembo wake, aliambatana na mpenzi wake Zuhura. Nafikiria kwa wakati huu amerudi naye tena au amemwacha South huko, sifahamu. Lakini hapa ameonekana ni Diamond Platnumz akiwa na mizigo yake, akiwa na msanii wake huyu mpya ambaye ni D-Voice. Huenda Zuchu ndo ameshikilia kamera. Lakini mashabiki mbalimbali pia wametia maoni yao baada tu ya Diamond Platnumz kuahidi ya kwamba atawagawia mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsapoti sana katika kazi zake. Lakini mzigo mwingine wa nguo ni kwa ajili ya promotion ambao ni mashabiki pia ambao watagawiwa. Lakini kama haitoshi, ameahidi nyimbo ambayo nyimbo ataitoa kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani nafikiria ataachia nyimbo nyingine. Lakini mashabiki mbalimbali wamekuja katia maoni yao mengi sana kwenye video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba nyimbo mbaya ndo maana kutwa promo, akaweka emoji za kucheka na tutakukanda mpaka ujute mwaka huu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba promo kibao ila ngoma ni mbaya, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba mbona kama D-Voice kama shoga hivi, ukivaa nguo ya mapozi wewe ni shoga. Oh. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hali hii kwa kweli, kwa nini Jay Melody asipromoti mapozi? I say Joh Makini tusamee tu. Akaweka emoji za kucheka akasema sasa Diamond ana mambo kaamua kutufungia mitaa kabisa, tusubirie nyimbo tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama wewe ni shabiki wa Lukunga like hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani kama unamchukia huyu Mondi la Masimba inabidi akili yako ikapimwe. Kama unamchukia Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote, basi akili yako inapaswa ikapimwe. Lakini huyu hapa akaja akasema hana jipya huyu, lakini mapozi gonga like wewe, big up sana bigi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wapinzani chali walizania lege kumbe tuko ngangari. Naambiwa wapinzani wako chali walizania lege kumbe tuko ngangari, lakini acha sifa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba rais wetu wa Wasafi ni hatari kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wamekuisha, akaweka emoji za kucheka. Kama unampenda Simba la Masimba Dangote like hapa. Kama unampenda Simba la Masimba Dangote basi like hapo. Moja kati ya video ambayo ameposti tu Diamond Platnumz baada tu ya kufika nchini Tanzania ni video hiyo ambayo tumeitazama hapo.